Wasikilizaji na watazamaji wetu, leo tuko katika wilaya ya Rufiji, maeneo haya ambapo inaadhimishwa siku adhimu ya Bibi Titi na Bibi Titi Memorial Festival 2024. Huyu mwanamama huyu ni mwanaharakati mkubwa sana, imebidi akumbukwe kwa yale ambayo aliyotenda kipindi cha uhai wake katika hali ya kuonyesha ujasiri ndani ya uongozi wa nchi hii ya kipindi hicho inaitwa Tanganyika. Kwa hiyo leo ni siku ya kukumbukwa kwa mazuri ambayo aliyoyatenda, na hapa tuko nje ya uwanja, tangia nje ndani ya uwanja kutaarifu au kuwataarifu yapi ambayo atakayeweza kujiri katika siku hii ya leo ambayo siku ya kilele. Hapa katika tukio hili lazima tumuelezee na lazima tumuelewe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, naye si mwingine bali Mohamed Mchengerwa ndiyo mwenye kuyafanya haya, mwenye kuyakumbuka haya, kuonyesha ujasiri mkubwa wa mwanamama, ujasiri mkubwa wa mwanamke kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoweza kuthubutu na anavyoweza kuyatenda mazuri kwa Watanzania. Hivi tutaingia ndani na kuweza kuwajuza enyi ambao watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV yapi ambayo atakayeweza kujiri kwa muda huu. Kama vile ambavyo nilivyowajuza hapo mwanzoni kwamba tulikuwa na mwandishi mwenzangu ambaye ni Asha Abdallah tukipeana matukio kadha wa kadha na tukiwajuza Watanzania katika siku hii ya leo. Vipi Bi Asha Abdallah, katika siku hii ya leo, siku ya memorial, siku ya Bibi Titi Memorial Festival 20, unaionaje siku hii ya leo?
Asante sana Baraka Rashid. Kwa majina naitwa Asha Abdalla, afisa habari kutokea Bagamoyo Pwani. Siku ya leo ni nzuri, tumeifurahia sana kweli, tumeenjoy wanahabari na raia wote, CHAMATA wetu wote tuliokusanyika hapa, kwa kweli tumefurahi sana, tumeenjoy, ni kumbukumbu nzuri sana. Asante.
Unafikiri sasa hawa Watanzania kwa muda huu wanaotizama kwa muda huu, unaweza kuwajuza nini mambo yanaendelea katika viwanja hivi vya Ikwiriri ambao leo wanaadhimishwa, leo ni kama siku ya kilele cha Bibi Titi Memorial Festival 2024?
Ninachopenda kuwaambia wajikusanye kwa wingi sana, wasogee uwanjani. Matukio ni mengi, mambo ni mazuri. Kuja kwao ndo kufaidi kwao, kwa hiyo wasogee uwanjani, mambo yote yako hapa.
Lakini vile vile nataka tuwajuze kwamba leo hii hakuna wasanii wengi wa kila aina. Nimesikia Diamond, naye Diamond yupo. Vipi kuhusiana na habari hiyo nayo?
Tuliambiwa kuna surprise haijatajwa, ila kuna surprise kwa hatujajua, lakini wasanii ni wengi mno, karibia 13. Kwa hiyo nawasihi karibuni, kuna surprise nyingi ikiwemo mengineyo yamo.
Lakini unajua haya yote yanaletwa kwenu moja kwa moja kutokana na juhudi za Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa. Vipi, unataka kumwelezaje sasa mwandishi wa habari mwenzangu huyu Mohamed Mchengerwa? Ni unaona ni mtu wa aina gani kwa kweli?
Binafsi ni mtu sana, amefanya kitu kikubwa sana, yaani anastahili pongezi na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu kwa hicho alichokifanya, na pia kiwe na mwendelezo, kisiishie hapa mpaka wajukuu waje washuhudie haya mambo.
Lakini vile vile kama Mchengerwa anayefanya haya kuwakusanisha Watanzania, wawe ni kitu kimoja, na ndiyo ambayo anayefanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa kama ni mwandishi wa habari moja.
Mimi napenda kusema Mama Samia tunampa mitano tena, hatuna mengi ya kuongea kwa sababu yote yanaonekana aliyofanya. Kwa kifupi tunasema sisi wanachamata mitano tena, 2025, 2030.
Vipi kuhusiana na moja lingine kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kutokana na haya mazuri anayotendea Tanzania hususan wana Rufiji?
Wanarufiji wamefurahi, yaani hususan wananchi wa Rufiji wamefurahi tangu jana, tuko nao tumezunguka nao, wana furaha sana, hakuna ambaye hajapenda.
Ni mimi sasa Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti kutoka eneo hili la tukio nikiwa na mwenzangu Asha
Abdalla Suleiman kutokea Bagamoyo Pwani.
Shukrani jazila, asante.
Chini, kumbe nimependwa na chini, mpenzi chini, anachotaka tukutane ufukwe. Seme siseme, oya kweli niseme, niseme siseme, oya kweli.
Nunua mboga mboga, huku ile hela naitumia kwa uoga, safari za mkononi na mazaga, kamkuta mke ndo anatoka kuoga, mama yuko kwenye kitanda kunywa zake soda, kanikimbilia kuniwao baba, sikujali kuchoka na mimi nikambeba, nikamwambia mwanangu usome, nikamsisitiza mwanangu uyaone, watu uraiani wanaishi kama ng'ombe, huku mawazo yote yako kwa Salome. Najiuliza kamjuaje mwanangu, nikajiuliza kamjuaje mke wangu, huku mke ananitazama usoni, sipo sawa kama na hofu moyoni, kaniuliza mume, kimekukuta nini? Kamwambia niko sawa, unahisi kitu gani? Kweli akapika tukala, asubuhi ilipofika nikapangusa ndala, kaingia kufosi.
Leo ni siku ya kilele ya Bibi Titi Mohamed kuonyesha ushujaa na yale mambo mazuri ambayo kama ni mwanamama wa Kitanzania mambo ambayo aliyoyatenda, lakini ni mambo ambayo yalimpelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuunga nyayo, kufuata nyayo za Bibi Titi Mohamed. Nani kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amethubutu na ameweza na anaweza kuendeleza yale ambayo mazuri kwa Watanzania. Na sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan ni kipenzi cha Watanzania. Tunaeleza kwamba tuko katika siku ya maadhimisho ya Bibi Titi Mohamed, mwanamke shujaa wa Kitanzania aliweza kuthubutu na akaweza kweli kweli, na hivi ambavyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa awe wa Kitanzania, athubutu kisha ayatende yale ambayo yanayoweza yakafanyika kwa Watanzania. Leo ni siku ya kilele sasa, ni siku ya Memorial Bibi Titi Memorial Festival 2024 katika siku hii ya leo, na hivi hapa tuko katika viwanja vya Ikwiriri wilaya ya Rufiji mkoani Kilwa. Hapa nitamkaribisha mwandishi habari mwenzangu ili aweze kuendelea na vipindi vijavyo vinavyokuja ili kuweza kuwajuza Watanzania kwa muda huu. Shukrani. Na Bi Asha Abdallah. Asha. Hapa tuliwaambia tunaingia ndani ili kuweza kuwajuza mambo ambayo yanaweza kufanyika ndani ya uwanja kwa ujumla. Hawa ni wanachamata wamefika hapa kama vile ambavyo unavyowaona, na hilo ndilo vibe la wanachamata wa Tanzania. Na hilo ni vibe.
Mama Samia. Kuna mtu yuko hapa hata asemi. Mama Samia.
Huyu ndio Mohamed Mchengerwa ambaye ni mwenye kupiga mwingi kwa Watanzania wa Rufiji. Anaotandika mwingi kweli kweli, sio mchezo. Mabarabara amemwaga ya kutosha, lami ya kutosha, magorofa ndo hayo yanajengwa. Ni taratibu za kufanya hii wilaya iweze kuwa sasa mkoa hapo baadaye.
Yake ni ya 5G kweli kweli.
Tunalirudia.
Hilo ni vibe la wanachamata ni katika mikoa mbalimbali ya Tanzania.
Chamata oye!
Huyo ndiye Mama Samia Suluhu Hassan, chaguo la Watanzania, mchapakazi hodari, mwenye kuwajali Watanzania. Hana baya mama. Na hapo tambua tupo naye mama Rufiji Ikwiriri katika maadhimisho ya Bibi Titi katika uwanja huu wa Ikwiriri. Lakini haya yote Mchengerwa ni mwenye nguvu ya kuyatenda haya, akipewa kampani na wengine wapenzi na wapenzi wa amani na usalama wa nchi ya Tanzania.
Waje tu wakande.
Tulieleza kwamba tunaingia ndani ili muweze kujua au kuwajuza yale ya Bibi Titi Mohamed, kama yeye ni shujaa katika uongozi kwa Watanzania, ambayo hayo yote yamefuatwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, tunapiga picha, unavyoyumbayumba kama dela, picha itoki. Njoo na tavelo lako, hebu tulia kidogo.
Hawa ni wanachamata. Karibuni ni mikoa kadhaa ya Tanzania wamekutana katika siku hii ya leo ili kuyaenzi yale ya Bibi Titi Mohamed. Lakini mambo ya Bibi Titi Mohamed ndiyo mambo sasa yanayofuatwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari wetu, daktari mpenzi kwa Watanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Na hapa tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV.
Uturushie kule bwana kwenye mitandao. Imeisha hiyo. Haya, sasa baada ya zoezi la picha hizi, watu wa hamasa watuelekeze cha kufanya pale, turudi tukakae tukapumzike kidogo pale.
Ya, lakini kuna neno inatakiwa tu.
Hapo ni baadhi ya viongozi wa kitaifa nao wamejumuika pamoja na wana CHAMATA. CHAMATA hawa ni wale watu ambao wanaofuatilia miradi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hawa wakikuvaa wana CHAMATA kwa ujumla, wanapokuja kwako ofisini kwako, wakikuvaa wamekuvaa kweli kweli, wanauliza mipangilio ya fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimetumikaje, na kama imeshindikana zimeshindikaje, kwa ajili ya kuwapatia Watanzania maisha mazuri.
Mmechoka bado? Kama hujachoka weka mkono juu. Weka mkono juu. Oya twende Kibiti, Ikwiriri, Kibiti. Kibiti. Twende Kibiti. Oya mna mizuka. Mna midadi. Napiga goma akiruka juu na mtia bao. Tunaruka juu, tunaruka wapi? Akiruka na mtia bao, asiruka.
Shika.
Wapi?
Shika.
Mirungi mishisha, mibangi selemani, ujiposisha kama we bosi. Sele, sele, oya Selemani we. Sele, sele, we, oya Selemani we. Sele, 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 oya Selemani we. Sele, sele, luka juu, oya Selemani we. Sele, sele, oya Selemani we. Sele, sele, oya kama unalana sele. Afu bado ni kijana sele. Ukiona watukana sele. Unatafuta lawama sele. Siwasikii, mbona kama unalana sele. Afu bado ni kijana sele. Ukiona tukana sele. Oya sijaona tunaruka juu. Ruka juu. Mirungi mishisha. Pili hujui kulipa. Mirungi mishisha. Tunaruka juu. Moja, mbili.